Tena na wewe.
Atakuwa kaenda wapi sijui huyu. Mbona sio kawaida yake kuondoka bila kuniaga? Majirani nao siwaoni hapa kumuuliza. Hivi inawezekana aligundua siku ile kwamba mke wangu ndo kanipigia simu?
Mume wangu, pokea simu hiyo.
Lakini hapana, mbona hakuonyesha dalili ya kukasirika? Ila sio mbaya bwana, achana naye. Kwanza anapenda sana hela. Hamna noma. Ngoja nimpotezee.
Kipala we kipala, kipala we kipala, una mambo ya ajabu, umogopi hata Mungu, unawaiga wazungu.
Penyewe hapa. Odi. Odi. Ah, Sonita.
Karibu.
Mambo. Ah, okay. Samani bwana. Tunamuona huyu kuku? Mama ameniambia nilete hapa. Tunamuona kuku mzuri kabisa na mayai yake yani. Mzuri kapendeza. Ana shape. Sonita. Sasa umeshamuona.
Baba una maneno wewe. Hivi una watoto wewe? Mbona ongea sana?
Acha kunizi yake basi. Mimi na watoto nyumbani pale, nina mjomba wangu yuko pale. Bado kidogo tu nipate mchumba nioe.
Kipala, yani ukianza kuongea wewe umalizi. Sawa basi mchukue kuku nichinjie nakupa na buku.
Ha! We Sonita wewe. Buku. Ah, we Sonita. Yaani nimpeleke kuku mbinguni kwa buku?
Wewe utachinja uchinji?
Nachinja, lakini sasa sungeniongezea tu 1000 moja tu, buku moja tu.
Kibalamuza kukuyo. Kibalamuza kukuyo.
Sawa kuku. Lakini utanisamee sana, nakupeleka kwa buku. Nakupeleka mbinguni kwa buku kuku. Samahani, utanisamee. Tatizo lako na wewe. Unakunywa mayai. Kwani unakunywa mayai wewe? Ndio maana huna mdomo. Lakini hey, nakupeleka mbinguni kwa buku. Lakini sio mbaya. Ngoja nifanye hivyo. Nafanya hivyo. Ila utanisamehe.
Kipala we kipala,
Kibalamuza kukuyo.
Kipala we kipala,
Kibalamuza kukuyo.
Una mambo ya ajabu,
Kibalamuza kukuyo.
Umogopi hata Mungu,
Kibalamuza kukuyo.
Unawaiga wazungu, Kipala we kipala,
Kibalamuza kukuyo. Kibalamuza kukuyo.
Una mambo ya ajabu,
Kibalamuza kukuyo.
Umogopi hata Mungu,
Kibalamuza kukuyo.
Unawaiga wazungu.
Kibalamuza kukuyo.
Samani mhudumu.
Kwa sasa udaiwi, amelipa kaka yule pale.
Kweli?
Kweli.
Kibalamuza kukuyo. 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 Kibalamuza kukuyo.
Habari yako?
Salama, karibu.
Nashukuru. Asante kwa ofa yako, ila samahani, nahitaji tu kujua ni kwa nini umenilipia bili wakati mimi sijasema nimeshindwa kulipa.
Okay, kwanza nimefurahi kukuona. Lakini pia naweza nikasema moyo wangu umenisukuma niweze kukusaidia kulipa. Au nimekosea?
Ndio umekosea kwa sababu umelipa bila ruhusa yangu.
Okay, kama moyo wangu umekosea kukusaidia hivyo basi naomba unisamehe. Kama utojali naomba nipate mawasiliano yako kwa ajili ya kujulia hali zaidi.
Sawa, ila mimi sipendi usumbufu.
Na kuahidi sitokusumbua kwa chochote. Ni ile hali tu ya kukujulia hali basi na kufahamiana zaidi.
Okay, sawa, haina shida.
Naomba ukae basi nikupe namba yangu uandike.
Okay.
38 mwishoni. Ah, mbona unaondoka ghafla? Kaa. Nataka tuzungumze zaidi.
Tutafahamiana vizuri kwenye simu kwa sababu nina contact yako.
Halo mume wangu.
Halo.
Aurudi kuja kula leo?
I'm sorry mke wangu. Nafikiri leo sitorudi nyumbani. Nitarudi baada ya siku 2.
Unasema?
Kuna kikao cha dharura cha sisi wafanyabiashara, so natakiwa kuwahi. Naomba usinitafute cause nitakuwa busy sana na kikao.
Kikao?
Ndio.
Haya mume wangu. Basi urudi uje uoge, hata kuoga, ubadilishe nguo.
Sasa mbona kama nataka kuforce mke wangu? Kipi hapo hujaelewa? Aya, niambie sasa, kubadilisha nguo na chakula kipi bora?
Haya mume wangu. Basi kikao chema mume.
Aya, sawa mke wangu.
Bye.
Nimesikia ulikuwa unaongea na simu, tena sauti ni ya kike. Ulikuwa unaongea na nani?